Safi kabisa mtazamaji, natumai kwamba siku yako ya Jumanne imekuwa njema kabisa, na sasa hivi unazidi kupokea chajio ama ukipenda sapa kwa lugha ya Kimombo. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kutokea siku ya leo, na ni kwamba kuna madharau fulani ambayo utawala wake Bwana William Samoei Ruto walikuwa wamepanga kuweza kumuonyesha Mheshimiwa Raila Odinga, lakini rubaa za kimataifa ukipenda United Nations pamoja na African Union wakaweza kuingilia kati, kisha wakaweza kuonya utawala wa Bwana Ruto dhidi ya madharau ama madharau ambayo walikuwa wamepanga kuweza kumuonyesha kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Baba Raila Odinga. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakufafanulia matukio ambayo yameweza kutokea hapa nchini kwa lugha ya Kiswahili, lugha ya nyumbani kabisa. Umeweza kuona kile ambacho nakuomba, tafadhali changia kwenye ukuaji wa kituo hichi, na mchango wako utaufanyaje uweze kuhakikisha kwamba kituo hichi kina grow? Mchango wako ni kuweza kupiga subscription kama haujaweza kupiga, alafu uweze kubonyeza kengele, kisha mkono wa kushoto kuna penye ambapo umeweza kukwambia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo, alafu uweze kushare kuelekea kwa group nyingi pamoja na platform nyingi ambazo uko nazo. Umeweza kuona mnamo siku ya Jumatatu tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2023, utawala wa Bwana Ruto umekuwa kwenye hali ya mvuta nikuvute, vuta nikuvute, baada ya utawala huu kuweza kukataa kuweza kumkaribisha Raila Odinga kwenye summit ya climate change au ukipenda kongamano la tabia nchi. Bwana William Samoei Ruto kupitia kwa Wizara ya Mazingira ambayo inaongozwa naye Soipan Tuya walikuwa wamekataa kuweza kumpea Raila Odinga mwaliko kuelekea kwa wapi? Kuelekea kwa hiyo summit ama ukipenda kongamano la African, yani la, yeah, I think ni African what? African climate, something of that kind. Lakini mataifa ya kigeni yakaweza kuingilia kati. Sikiliza nikuelezee mtazamaji wangu kila kitu. Mr. Philip Etale, the communication director of the opposition Orange, a Democratic Movement ODM party of which Raila Odinga is the party leader, alleged the Ministry of Environmental Climate Change and Forestry, headed by Cabinet Secretary Soipan Tuya, refused to give Raila Odinga accreditation ahead of the African Climate Summit 2023. Mweza kusikia? Yaani wizara ambayo inaongozwa naye Soipan Tuya, serikali ya Bwana Ruto, walikataa kabisa kuweza kumpea Raila Odinga mwaliko kuelekea kwa ili kongamano ambalo lilikuwa linafanyika upande ama linaloendelea kufanyika upande wa KICC Nairobi. Na I think asubuhi niliweza kukueleza kwamba baba hawezi akaenda mahala ambapo hajaweza kualikwa. Baba ni kiongozi wa taifa, kwa hivyo lazima aweze kungoja aweze kualikwa, kwa sababu mtazamaji wangu, kwa kweli hata wewe mwenyewe huwezi kuenda penye haujaweza kualikwa, kwa sababu unaweza kuonyeshwa madharau. So baba akaweza kupewa mwaliko licha ya kwamba hapo awali Soipan Tuya ambaye anaongozwa na Bwana Ruto na Gachagua walikuwa wamekataa kuweza kumwalika Bwana Rais Raila Odinga. The Ministry of Environmental had refused to give accreditation to him, but the African Union and the United Nations said Baba must attend this very important summit, claimed Etale. Unajiuliza Etale ni nani? Mtazamaji wangu, Etale ni mtu wa karibu wake Raila Odinga. Kwa hivyo kwa kile kitu ambacho kinaendelea lazima baba ama lazima Philip Etale aweze kujua, kwa sababu yeye ndio mkurugenzi wa mawasiliano katika chama cha ODM. Kwa hivyo anajua kila kitu ambacho kinaendelea. Wanasema kwamba hii ministry ilikuwa imekataa kabisa iwezi kumwalika Bwana Raila Odinga katika hafla ya serikali, lakini muungano wa African Union ambao unaongozwa naye Musa Faki pamoja na muungano wa United Nation ukaweza kusema kwamba lazima Mheshimiwa Raila Odinga aweze kufika kwenye hafla hii kuu, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ni wa maana tena zaidi. Kabla hatujaweza kwenda mbele, unasikiaje? Raila is known internationally.
Hapa nchini wanamuonyesha madharau, lakini rubaa za kimataifa wanasema kwamba lazima aweze kufika. Alafu mtu ambaye alikuwa anamuonyesha madharau ndio huyu hapa. Huyu hapa. Mwenye alisema huu sitaweza kusalimiana na bwana Raila. Mkiniona nikisalimiana na Raila mnichukue Mathare muweze kunipima kama akili zangu siko sawa. Si huyu ni Gachagua alikuwa anasema hivyo. Na hichi ambacho hichi ni nini anafanya? Yeye anafanya nini upande wa KICC ndani? Hii ni nini anafanya? Unajua mtazamaji wangu, maneno mengine ambayo sisi binadamu tunayatamka tuweze kufikiria kwenda mbele. Je, kutaenda aje? Bwana Gachagua hakuwa anatarajia kwamba Raila Odinga ataweza kufika kule, lakini kule ni wapi? Kule ni wapi? He made this revelation in light of a statement issued by the Ministry of Interior Principal Secretary Raymond Omolo, in which protocols for accessing the Kenyatta International Convention Center where the summit is being held was changed following the arrival of Raila Odinga at the venue. This change in protocol was occasioned by Deputy President Rigathi Gachagua's welcoming Raila to the venue and directing him up a length stairs to the meeting, a path that was specifically designated for the visiting heads of the state whom DP Gachagua and AU chairperson Musa Faki were receiving at the time for the heads of the session. Okay, wacha nikueleze hichi kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. So Baba Raila Odinga aliweza, unajua kwamba wacha nikwambie, Raila Odinga by the way is a presidential asset. Tunaweza kusema is a presidential asset kwa sababu Jumanne asubuhi baba aliweza kusneak na Prado yake jinsi ambavyo unaiona hapo, akaweza kupitia mahala ambapo marais walikuwa wanapaswa kupita, kwa sababu hizo ndio habari ambazo zimeweza kutolewa naye Philip Etale, kwa sababu Philip Etale anaelewa kila kitu. Baba aliweza kusneak akapitia mahala ambapo marais ambao walikuwa wametoka rubaa za kimataifa wanapitia, wanakaribishwa na Gachagua na Musa Faki, wanaingia kule ndani. So kitendo hichi ambacho Gachagua aliweza kumkaribisha baba Raila Odinga kama president, yani kama president, kiliweza kufanya principal secretary wa security ambaye ni Raymond Omolo kuweza kubadilisha protocol. Akaweza kusema kwamba marais pekee ndio wanafaa kupitia huko. Sijui unanielewa? Unanielewa kweli mtazamaji wangu, unanipata? Kama unanipata ingekuwa ni vizuri uweze kukomenti kupitia kwa kitengo chake commenting section, uweze kuniambia tunakupata vizuri. Bwana Philip Etale aliweza kusema kwamba Mr. Raymond Omolo has decided to issue a statement, the fear of Baba. Philip added. Umeweza kusikia? Yaani Bwana Omolo aliweza kubadilisha akasema kwamba hapa ni marais, haya watu wengine kama delegates wanafaa kupitia upande mwingine. Umeweza kuona? Yaani wanamuogopa Raila Amolo Odinga. Katika hiyo statement ambayo Raymond Omolo aliweza kutoa, in the statement PS Omolo directed the access to the venue changed with immediate effect following a routine review of the security arrangements for the ongoing summit. Ikiweza kunukuu kwa kiduchu tu, following a routine review of the security arrangements for the ongoing summit, the Security Protocol and Accreditation Subcommittee wishes to inform the distinguished delegates about the following changes to the protocol for accessing the venue. All presidential motorcades will access the venue through the entrance along City Hallway, said Mr. PS Omolo. Unaona huko penye baba alipitia hapa sasa, hiyo kitu iliweza kuwauma. Iliweza kuwauma penye baba alipitia, akaweza kukaribishwa na Gachagua, hiyo kitu iliweza kuwauma mpaka ikabidi wakaweza kubadilisha. Lakini unajua, acha nikwambie, Mheshimiwa Raila Odinga ni mtu ambaye anaangalia mbele zaidi. Huwezi kumpangia pitie huko asifu yeye ni mtoto, anapitia penye watu wazima wanapitia. Lazima apitie penye watu wakubwa, Big bosses wanapitia, sio penye watoto wanapitia. Mtazamaji wangu, unanielewa? Unasikiaje hilo jinsi ambavyo PS Omolo aliweza kubadilisha? Na hii hatua ambayo environment Cabinet Secretary PS, yani Cabinet Secretary ambaye ni Soipan Tuya anakataa kumpea Raila Odinga makaribisho kuelekea kwa Kongamano la mwaka 2023 la tabia nchi ambalo linaandaliwa upande wa KICC. Lakini African Union pamoja na United Nations wakaweza kusema kwamba lazima Mheshimiwa Raila Odinga aweze kufanya nini? Aweze kufika mule, mpende msipende, lazima Raila Odinga aweze kufika kule. Ingekuwa ni vizuri mtazamaji wangu uweze kutoa wazo lako. Je, unaona ni nini ambacho kiliweza kufanya serikali mpaka kuweza kubadilisha protocol? Yaani tunasemaje mtazamaji wangu kwa Kiswahili protocol? Lazima niweze, mimi unajua ni mtu ambaye nachambua vitu, lazima hivyo niweze kukaa na kamusi kwa simu yangu. Nataka kuzungumza kitu ambacho tunajua. Nimeweza kuona mtazamaji wangu, nataka kukutafutia jina protocol kwa Kiswahili linamaanishaje? Itifaki. Itifaki. Yaani, je, wazo lako ni lipi baada ya serikali kuweza kuamua kubadilisha itifaki? Hii ni baada ya Raila Odinga kuweza kupitia upande wa presidential entrance. Yaani wanataka baba aweze kupitia mahala ambapo watoto wadogo wanapitia. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni na hii jinsi ambavyo African Union pamoja na United Nations iliweza kuamua kumfanya nini? Kuweza kulazimisha kwamba Raila Odinga aweze kuhudhuria hafla ya tabia nchi. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea mingi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.